Shalom tena mandugu wapendwa, nilitaka nikwambie kama usiache mtu kwa sababu ya madhaifu yake. Pana mtu ambaye kwa sasa anajawa na madhaifu, lakini ndani ya kesho yake hatakuwa na ile madhaifu, bali atakuwa strong na atakuwa msaada kwako. Madhaifu ya mtu isikufanye kumchukia, madhaifu ya mtu isikufanye kumwacha, bali shikamana naye. Mungu hajawahi kuleta mtu ndani ya maisha yako ili umchukie sababu ya madhaifu yake. Lakini Mungu akikuonesha madhaifu ya mtu, yani anataka ujifunze kutoka kwa madhaifu ya ule mtu. Mtu mwenye hekima hakiona madhaifu ya mwingine hatamcheka wala hatamsema vibaya, bali atajifunza kwa yale anayoyaona. Ndio maana nilitaka nikushauri na kukuambia kwamba madhaifu ya mtu isikufanye kumwacha, bali shikamana na huyo mtu. Ingawa ana madhaifu, bali dumu na enenda naye sawasawa. Pana watu ambao hawangelikuwaka na madhaifu, sisi hatungelipata kushinda, lakini Mungu akaruhusu wale watu washindwe mahali fulani, wawe na udhaifu fulani, ili sisi tupate kushinda pale. Acha nikwambie kama maandiko inasema kwamba katika safari ya pili ya Paulo, Paulo akakataa na kusema ya kwamba hataenda pamoja na Marko. Lakini jambo muhimu na jambo nayoipenda, Barnaba akashikamana na Marko na kwenda naye. Lakini wakati Paulo anamaliza safari yake, akitamka maneno ya mwisho, maandiko yanasema kwamba akasema wamletee sasa Marko, maana Marko anamfaa kwa kazi. Acha nikwambie kama pana mtu ambaye unamuona kwa sasa ndani ya maisha yako hafai wala hana maana. Acha nikwambie kwamba ndani ya kesho yake yule mtu atakuwa wa thamani na yule mtu atakuwa wa muhimu sana katika maisha yako. Ndio maana hapana kuchukia mtu sababu leo ameshindwa. Nono, pana watu Mungu ameruhusu washindwe ili sisi tupate kufaulu. Wale watu wasingalishindwa, sisi hatungelipata kushinda, lakini Mungu akawafanya washinde ili sisi tupate kushinda. Ndio maana ningekwambia kuwa strong, ingawa madhaifu ya mtu, bali mvumilie, shikamana naye. Pambana na madhaifu yake, lakini hapana pambana naye. Pambana ile madhaifu imwache, lakini hapana pambana ili ule mtu ashindwe. Asante na Mungu akubariki. Ni Prophet Phaniel Timothy. Kama unataka kusikia mengi zaidi, ingia YouTube, andika Prophet Phaniel Timothy na utapata full video. Asante na Mungu akubariki.